Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu.
Lift up your hands and say, Lord Jesus.
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Kila tatizo
Every problem, any problem
lolote linalotesa moyo wangu,
that tortures my heart,
kila uchungu wowote,
every bitterness, any pain,
maumivu yoyote, iwe ya kusemwa vibaya
whether it be spoken of badly or hearing of it through the hardship, challenges in my heart, today,
au kusikia kupitia magumu, changamoto kwenye moyo wangu, leo Roho Mtakatifu nipe ujasiri
Holy Spirit, give me the courage
wa kuachilia, wa kuponywa kila niliombaro.
to release, to be healed. Everything that I pray for,
Sema chochote
say anything
kilichokandamiza maisha yangu,
that has oppressed my life,
kila maumivu
every pain
kwenye moyo wangu
in my heart
yaliyosababishwa
that is caused
na wale niliowapenda na kuamini,
by those that I loved and believed,
kwa damu ya Yesu,
by the blood of Jesus,
mishipa ya moyo wangu,
the veins in my heart,
veini za moyo wangu
the veins in my heart
zilizotanuka
that are enlarged
kwa sababu ya maumivu,
because of the pain, affliction,
mateso ama nguvu za giza,
or the power of darkness,
naachilia damu ya Yesu
I release the blood of Jesus.
ipite.
It should pass through.
Naachilia damu ya Yesu
I release the blood of Jesus to pass through.
ipite. Yes. Roho Mtakatifu aingie kwenye moyo wako, aanze kushughulika na kila ugonjwa uliojificha kwenye moyo.
The Holy Spirit should get into your heart. He should start to deal with every disease that is hidden in the heart.
Nataka nikwambie, usipokubali kuachilia moyo wako, uka breathe out, ukatoa nje, kumbuka utakufa ghafla.
I want to tell you, if you don't agree to release your heart, to breathe out, to take out, remember you die suddenly.
Watu leo wanadondoka, wanakufa kwa magonjwa yasiyoambukizwa kuliko magonjwa mengine.
People fall down today. They die because of diseases that are not contagious.
Pressure leo watu, depression, magonjwa ya mioyo yameua watu wengi sana kuliko magonjwa ya malaria.
They get pressure and depression. The heart diseases have killed a lot of people than malaria diseases.
Magonjwa yasiyoambukizwa leo yanaua watu wengi sana kuliko magonjwa ya malaria.
The diseases that are not contagious kill than the malaria disease.
Receive healing to your heart.
Pokea uponyaji kwenye moyo wako.
Pokea uponyaji kwenye moyo wako.
Receive healing in your heart.
Chochote kilichotenga na kutesa moyo wako, kila maumivu kwenye moyo,
Anything that is separated and touched your heart, every pain in the heart,
kutokusamehe, kutokuachilia, haraka.
unforgiving, unreleasing, quickly, you demon that abides in the heart, the demon that abides in the heart, the demon that abides in the heart, release
We pepo uliyekaa kwenye moyo, pepo uliyekaa kwenye moyo, pepo uliyekaa kwenye moyo, chia haraka.
quickly.
Moyo ni mdanganyifu.
The heart is deceitful.
Una ugonjwa wa kuficha, una ugonjwa wa kuficha, hakuna awezaye kujua.
It has a dreadful disease. A dreadful disease that no one can know.
Pepo uliyejificha kwenye moyo,
Demon that is hidden in the heart.
moto kwa jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus.
Huwezi salia leo.
You cannot remain today.
Moto huyo mwanaume, huyo mwanamke aliyeteswa maumivu makubwa,
Fire in the man, that woman that is tortured with great pain.
lakaijabiri shut up. Pepo uliyekaa kwenye moyo, uliyekaa kwenye veini za moyo, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu unaileta magonjwa.
You demon that abides in the heart, that abides in the veins of the heart. Spirit of bitterness, spirit of bitterness, spirit of bitterness, and that brings diseases.
Yes, release your heart, release your heart.
Achilia moyo wako.
You get therapy, unapata therapy.
Unapata therapy.
Unapata therapy kwenye moyo wako.
You're getting the therapy in your heart.
Hivyo vichomi ni moyo unauma.
Those pricks is the heart that is painful.
Magonjwa ya magoti chanzo ni moyo.
The disease in the knees is the source is the heart.
Kukauka magoti chanzo ni moyo.
Dryness in the knees, the source is the heart.
Maumivu ya kichwa chanzo ni moyo.
The headache is the source is the heart.
Kipanda uso chanzo ni moyo.
The headache is the source is the heart.
Moyo ukilose control,
When the heart loses control,
tayari unapata magonjwa mengine.
you get other diseases.
Now, kila chanzo, chanzo cha magonjwa yoyote yanayopitia kwenye moyo, chanzo cha magonjwa yoyote, mifupa, pressure, sukari, nguvu za giza, kutokusamehe.
Sahi, every source of any disease that comes through the heart, the source of any disease, the bones, Pressure, diabetes, power of darkness, unforgiveness.
Fire!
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 Yes, wherever you are.
Popote ulipo.
Yes, wherever you are, this is your time to be healed.
Popote ulipo, huu ni wakati wako.
Be healed.
Ponywe.
Be healed.
Ponywe.
Be healed.
Ponywe.
Be healed.
Ponywe.
Naongea na wewe.
I'm speaking to you.
Moyo uliojeruhiwa, moyo unaovuja damu, moyo unaoteseka.
A heart that is wounded, heart that is bleeding, the heart that is
Now,
right now,
moyo uliokata tamaa, unaona kama umechelewa, umechelewa kuzaa, umechelewa kuolewa, moyo unauma, maumivu ya moyo, maumivu ya moyo, moto,
the heart that has given up. You feel like you're delayed. You have delayed to give birth. You have delayed to get the heart that is pain, the bitterness in the heart, the pain of the heart. Fire!
moto, moto!
Fire! Fire!
Come! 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 Popote watu wengi mapepo yanakuattack kwa sababu ya maumivu kwenye moyo.
Anywhere. Demons are attacking because of bitterness of the heart.
Unashambuliwa na nguvu za giza kwa sababu ya maumivu kwenye moyo, kwa sababu ya kutokusamehe, kwa sababu ya kutokuachilia, kwa sababu ya kutokusamehe, kutokuachilia.
You have been attacked by power because of bitterness in the heart, because of unforgiveness, because of not releasing things, because of unforgiveness, not releasing things.
Maumivu ya moyo yanasababisha kuvamiwa.
Causes bad attack.
Maumivu ya moyo yanasababisha kuwa attack.
Pain of the heart causes being attacked.
Unapata mashambulizi.
You get attacked.
Release your heart.
Achilia moyo wako.
Ugonjwa wako hauponyeki, haupati breakthrough kwa sababu hujakubali moyo wako uwe free.
That disease cannot be healed. Does not receive uponyo. You have not accepted your heart to be free.
Hujakubali moyo wako uwe safi.
You have not accepted your heart to be open.
Hujakubali moyo wako uwe free.
You have not accepted your heart to be free.
Hujakubali moyo wako uwe free.
You have not accepted your heart to be free.
Maumivu kwamba kwa sababu nimezaliwa kwenye familia maskini, nilikataliwa, nilikataliwa, simjui baba yangu, nimekataliwa na yule mwanaume, watu wamenisingizia.
Pain. Because I was born in a family that is poor. I was rejected. I've been rejected. I do not know my father. I've been rejected by that man. They have oppressed me.
Kuna watu wamesingiziwa mambo mabaya, wanasingiziwa mambo maovu.
People that have been oppressed with bad things. They have been lied upon.
Mwingine akionekana tu mahali anaitwa kahaba, akionekana tu eneo fulani anaanza kuwekewa tahadhari kama mwizi, kama kahaba, kama muovu.
Once they see they are called prostitutes. Once they see certain places, they put an alarm like a prostitute, an evil person.
Watu wanakusema kwa maneno mabaya, watu wanakutaja kwa majina mabaya.
People speak bad of you. They mention you in bad names.
Hayo maumivu, maumivu yanayofungua mlango wa mashambulizi, maumivu yanayofungua mlango wa mashambulizi.
That pain, the pain that opened the door to attack. Pain that opened the door of attack.
Out!
Toka nje.
Out!
Toka nje.
Out!
Toka nje.
Moyo uliojeruhiwa, umejeruhiwa,
The heart that is wounded, a wounded heart,
unajeruhiwa, unaona kama umechelewa kufanikiwa, umechelewa kuzaa, umechelewa kuolewa, umechelewa kupata kazi, ni kama umechelewa kujenga.
it is wounded. You see that you have delayed in prosperity. You have delayed to give birth. You have delayed to get married. You have delayed to get a job. It's like you have delayed to build.
Wadogo zako wameshajenga, ndugu zako ulioacha wamefanikiwa, wewe unaona kama umechelewa.
Your young brothers have already built. Your relatives have prospered. You see, like you're delayed.
Hayo maumivu kwenye moyo wako, hayo maumivu, natamka sahi, mkono wa Bwana ushike moyo wako.
That pain in your heart, that pain, I declare right now, the hand of God to touch your heart right now.
Now, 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 now.
Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi.
Yes. Wewe unasikia kama vichomi kwenye moyo, mwili wako kama unachoma.
You hear sharp pains in the heart. Your heart is feeling pressed.
Saa hii unaachiliwa, unatoka kwenye mateso, unatoka kwenye maumivu, maumivu ya miaka nenda miaka rudi.
You are being released. You're coming out of affliction. You're coming out of pain. Long-term pain.
Ulikuwa unashangaa unapata kama stroke, minor stroke, kumbe ni mapepo, minor stroke, kumbe ni mateso kwenye moyo.
You are feeling a stroke. Minor stroke while it's demons. While it's affliction in the heart.
Saa hii, in the name of Jesus, In the name of Jesus.
Right now. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Umekuwa mtu wa kuambiwa maneno mabaya tu.
You have been a person being called bad names.
Unaambiwa maneno mabaya magumu tu.
You have been receiving bad names.
Hujawahi ambiwa maneno mazuri.
You have never received good things.
Ni mtu wa kushutumiwa tu.
You're being accused.
Ni mtu wa kuinukiwa tu.
You're being accused.
Ni mtu wa kushutumiwa tu.
You're being accused.
Hata ukifanya zuri unaonekana baya.
Even if you do good things, it's turned to bad.
Hata ukiwatendea watu mema wanakuhesabu kwa mabaya.
Even if you do good things, they are turned into bad.
Unalipwa mabaya badala ya mema.
They pay evil instead of good.
Leo hayo maumivu uliyotunza muda mrefu, uliowasaidia wamekusaliti, uliowainua wamekukataa, uliyesaidia watoto wao leo wanakusema vibaya, hawakujali, hawakusikii.
Today, that pain that you have held for a long time, the people you have helped have gone against you. The people you have lifted, they have gone against you. The children you have helped are speaking evil about you. They do not care for you.
Uliowasaidia wamekuinukia.
Those you have helped, they have gone against you.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natamka ukombozi kwenye moyo wako.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare revival into your heart.
Natamka ukombozi kwenye moyo wako.
Amen.
Natamka ukombozi kwenye moyo wako.
I declare redemption in your heart.
Amen.
Moyo.
Heart.
Yes. Wewe unayejikaza usitoe.
You that is holding yourself not to release.
Sasa namtuma Roho Mtakatifu akuarrest.
I send the Holy Spirit to arrest you.
Yes. Mungu akukumbushe kila maumivu uliyoyakupitia, alafu upone jumla.
God reminds you of every pain that you have passed through. And then you'll be healed completely. And the disease is coming out.
Sasa namtuma Roho Mtakatifu kwenye moyo wako, kwenye kona yoyote ya moyo wako ambapo kuna kutokusamehe, ambako umetunza uchungu, umetunza maumivu, nasukuma mkono wa Mungu juu yako.
So now, I send the Holy Spirit to your heart. To any corner of your heart. That there is unforgiveness. That you have held bitterness. You have held pain. I send the hand of God upon you.
Natuma mkono wa Mungu juu yako.
I send the hand of God upon you.
Amen.
Naweka kidole cha Yesu Kristo kwenye moyo wako,
I put the finger of Jesus Christ into your
Amen.
kwenye hayo matundu yasiyoweza kusukuma damu, hizo veini zilizoumia, mishipa iliyosinyaa,
heart. To every hole that cannot push blood. The veins that are in pain. The nerves that are,
Amen.
moyo ulioumia, moyo uliosinyaa, mishipa iliyosinyaa, sai kila tendo baya ulilotendewa ambalo limekuwa linasumbua maisha yako, kila tendo baya ulilotendewa, Yesu akuhudumie sai.
the heart that is broken. The heart that is weak. The nerves that are weak. Right now. Every bad thing that has been done upon you, that has tormented your life, every bad act that has happened to you, let Jesus attend to you.
Roho Mtakatifu akuhudumie sai.
The Holy Spirit to attend to you.
Roho Mtakatifu akuoperate sai.
Holy Spirit operates on you.
Amen.
Roho Mtakatifu aoperate sai.
Amen.
Ulisema hutasamehe, hutaachilia, maumivu ni makali, huwezi samehe, huwezi achilia.
You say you're not forgive. You're not released. The pain is too much. You cannot forgive. You cannot release.
Sikiliza, saa hii naona mkono wa Mungu unafanya operation ya moyo wako.
Listen. Right now I see the arm of God. It is making an operation
Amen.
Huwezi kufa kwa moyo, huwezi kufa kwa magonjwa hayo.
into your heart. You cannot die with heart disease. You cannot die with such kind of disease.
Kila pandikizi lililoingizwa ndani yako, kila pandikizi lililoingizwa ndani yako, kila pandikizi la mauti, kila pandikizi la mauti, ng'oka, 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 ng'oka.
Every plant that has been planted in you, every evil plant that has been planted in you, every evil plant of death, every plant of death, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted.
Kila pandikizi, kila pandikizi, kila pandikizi, kila pandikizi la nguvu za giza, kila pandikizi la magonjwa, kila pandikizi la uganga, kila pandikizi la uchawi, vunjika, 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 vunjika.
Every plant, every evil plant, every plant, every plant of evil power, every evil plant of disease, every evil plant of sorcery, every evil plant of witchcraft, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken.
Shoria satalabu. Yes, Lord. Yes, Lord. Na point kwenye moyo wako.
I point into your heart.
Na point kwenye moyo.
I point to the heart.
Hiki kidole changu nachonyoosha kinagusa moyo wako.
The finger that is stretched is touching your heart.
Kinagusa moyo wako.
It's touching your heart.
Kuna mtu mmoja sai kwenye moyo wako panaondoka kila maumivu sai.
There is someone right now. Bitterness is evicting your heart.
Popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, endelea kujiunga nami Shasta.
Yes. I sent my finger to your heart.
Stretch the finger to your heart.
Nanyoosha kidole changu kwenye mkono, kwenye moyo wako.
The finger is stretched to your heart.
I point your heart now.
Now, nyosha kidole kwenye moyo wako.
Na point moyo wako sai.
I stretch your heart.
Maumivu, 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 kutokusamehe, maumivu.
Pain, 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 unforgiveness, pain.
Haraka.
Right now.
Naongea na wewe pepo ulisababisha magonjwa, unaileta mauti.
I speak to you, demon that has caused disease, that brings death.
Haraka.
Right now.
Haraka.
Right now.
Haraka.
Right now.
Haraka.
Right now.
Achia.
Release.
Achia.
Release.
Wewe.
You.
Wewe.
You.
Wewe.
You.
Huyo mwanaume, huyo baba ambaye moyo wako unaanza kuwa na mapigo tofauti, hiyo BP ya kutengenezwa, hiyo pressure ya kutengenezwa,
That man, that father, that you get strange heartbeats, that made up blood pressure, that made up blood pressure,
Mpenzi mtazamaji, popote pale unapofuatilia
hiyo BP ya kutengenezwa,
that made up blood pressure,
maombezi haya, endelea kujiungamanisha saa
pressure ya kutengenezwa,
made up blood pressure,
hii.
sai sai,
right now, right now,
Kuongoza na mtumishi wa Mungu
hayo maumivu yasiyoponyeka, maumivu yasiyoponyeka,
that unhealed pain, unending pain,
kwenye ulimwengu wa roho.
maumivu yasiyoponyeka,
unhealed pain,
Kuna jambo ambalo linatokea kwenye ulimwengu wa roho.
maumivu yasiyoponyeka.
Mungu anatenda jambo saa hii.
unhealed pain.
Wewe mwenye changamoto ya moyo,
Now,
Sasa hivi,
changamoto yoyote ambayo
now,
sasa hivi.
haukuwahi kuifahamu, jiungamanishe na maombi haya.
shoti ya Mungu kwenye
Kuna jambo
The electric shot of
moyo wako,
ambalo linatokea kwa jina la
God in your heart.
shoti ya Mungu kwenye moyo wako,
Yesu.
The shot of God to your heart.
shoti ya Mungu kwenye moyo wako, shoti ya Mungu kwenye moyo wako,
Shot of God into your heart. The shot of God into your heart.
shoti ya Mungu kwenye moyo wako.
The shot of God into your heart.
Be healed.
Uponywe.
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 Kama watu hawa wanavyoendelea kufunguliwa saa hii, endelea kujiungamanisha. Kuna jambo ambalo linatokea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anatenda kazi kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Yes. Mkono wa Mungu haukupungua hata ukashindwa kuokoa,
The hand of God is not short not to save,
wala sikio lake sio zito
and his ear is not heavy,
likashindwa kusikia.
fail to hear.
Nanyoosha mkono wa I stretch my hand to your heart.
The hand is stretched to your heart.
Mkono wa Mungu sio mfupi.
The hand of God is not short.
The light hand of God is power.
Mkono wa kuume wa Mungu na nguvu.
Kuna watu wamekuwa possessed kwa sababu waliruhusu uchungu kwenye mioyo yao.
The people that have been possessed because they allowed bitterness into their hearts.
Kuna watu wamekuwa possessed kwa sababu waliruhusu uchungu kwenye moyo wao.
The people that have been possessed because they allowed bitterness into their heart.
Wamevamiwa na mapepo, wamevamiwa na pepo mbaya, wamevamiwa na ndoto chafu, ndoto mbaya, kwa sababu waliruhusu mioyo yao ibebe uchungu kwa muda mrefu, ibebe kutokusamehe kwa muda mrefu, ibebe chuki kwa muda mrefu.
They have been attacked with demons. They have been attacked with bad demons. They have been attacked with evil dreams because they allowed their heart to carry bitterness for a long time, to carry unforgiveness for a long time, to carry hatred for a long time.
Nanyosha mkono wangu pokea uponyaji.
I stretch my hand to receive healing.
Nanyosha mkono wangu pokea uponyaji.
The hand is stretched to receive healing.
Natamka pokea uponyaji.
Declare receive healing.
Amen. Natamka kila moyo uliojeruhiwa, ulioumia, pokea uponyaji.
Every wounded heart and pain, receive healing.
Amen. Pepo yeyote anayetokana na maumivu na kutokusamehe, toka kwa jina la Yesu.
Anything that comes with bitterness, out in the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu.
Out in the name of Jesus.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Yes, amuru kila roho yoyote itoke nje.
Command every spirit to come out.
Kila mateso, maumivu, kutokusamehe, uchungu, amuru haraka.
Every affliction, pain, unforgiveness, bitterness.
Pray, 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 prayer.
Command right now. Omba.
Pray, pray.
Omba.
Dear viewers all over the world, continue praying right now.
Shout, open your mouth.
Pray that something, everything that is holding your heart, everything that is holding your heart, to let you go right now.
Shout, shout.
Tell it to come out right now.
Open your mouth.
Endelea kuomba, mpenzi mtazamaji, usinyamaze. Neno la Mungu linasema katika imani basi
Unapofungua kinywa chako, unarelease moyo
As you open your mouth,
upande mbele za
wako kuweza kuwa na
you're releasing your
Mungu.
nguvu.
heart to gain strength.
You must continue to command every spirit of bitterness, every spirit of pain to come out of your heart.
Fatisha maombi yote yanayoongozwa na mtumishi wa Mungu. Kuna jambo ambalo linatokea saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Any bitterness, any pain of the past, any pain of the past.
Piga kelele. Cry out, cry out.
Toa.
Piga kelele tu.
Make noise.
Hata kama huwezi kuomba, piga kelele.
Even if you cannot pray, make the noise.
Cry out, cry out.
Toa sauti na ulie.
Unafungua veini za moyo wako.
You are opening the veins of your heart.
Piga kelele, shout.
Make the noise and shout.
Hata Yesu tu.
Call Jesus.
Ita hata Yesu.
Call upon Jesus.
Cry out, cry out.
Toa sauti, lia.
Continue to call the name of Jesus wherever you are and command every spirit of bitterness and pain of the past. Command it to come out in the name of Jesus Christ. The pain of the past, pain in your marriage, pain of past relationship. Command that pain to let you go now, to release your heart now.
Cry out, cry out. Yale mahusiano yaliyopita yaliyokuumiza.
The gone relationship that broke you.
Ile ndoa iliyovunjika iliyokuumiza.
That broken marriage that broke you.
Yule mwanamke aliyekuumiza aliyepita.
That man that hurt you that is gone.
Yule mwanaume aliyekuumiza aliyepita.
That man that broke your heart and gone.
Past relationship. Zile past zako zilizokuumiza.
Your past relationship that broke your heart.
Past relationship zilizokuumiza.
Your past relationship that broke your heart.
Cry out, cry out.
Toa sauti.
Mpenzi mtazamaji, endelea kuomba kila mahusiano yako ambayo yalikuumiza, kila mahusiano ambayo yalikuumiza, omba saa hii kwamba yatoke nje, piga kelele, na ukipiga kelele na kuomba, changamoto inatoka nje kwa jina la Yesu Kristo.
Continue to pray wherever you are and command every pain, pain of past relationship. You can cry out and release that pain. Release your heart from every bitterness.
Endelea kuomba, usikae kimya.
Release your heart from every pain of the past that has been holding your breakthrough.
Kuna jambo ambalo linatendeka saa hii kwenye ulimwengu wa roho.
Release your heart right now.
Kama unavyoona kwenye runinga yako, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru.
Release your heart from every pain, every tears of the past, every bitterness of the past.
Kila maumivu ya moyo, kila changamoto za moyo tunawaachilia.
Release your heart right now. Release your heart and let it go in the name of Jesus Christ.
Endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Let it go. Let that pain go. Let that bitterness go in the name of Jesus Christ. Let those tears go in the name of Jesus Christ. Command that pain. Command that bitterness that has been cloaking in your heart, that has made your heart be hard. Command it out. Command it out. Command that pain out. Command that bitterness out. Command it out. Command it out. Pain of past relationship. Command it out. Command that pain. Let me go. Let me go. You pain of the past, let me go. Let my heart free. Let my heart free. You pain of the past, you bitterness, let my heart free. Let my heart free. Let my heart free. Let my heart free. Let me free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uproot it. Uproot that bitterness. Uproot those tears. Uproot that disappointment. Uproot it. Uproot it. Uproot it. Deeper within your heart. Uproot it. Uproot it. Uproot that pain. Uproot that bitterness. Uproot it in the name of Jesus. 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 You pain of the past, lose your power. You pain of the past, lose your grief. You pain of the past, lose your power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You bitterness, you bitterness, lose your power, lose your grip, lose your grip. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let my heart go. Let my heart go. Let my heart go. Let my heart go. You pain of the past. You pain of the past. You bitterness. You bitterness. I command you. Let my heart go. Let my heart go. Let my heart go. Let my heart free. Let my heart free. In the name of Jesus. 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 Command it out. Command it out. Command it out. You pain, I reject you. You bitterness, I reject you. You bitterness, I reject you. You pain, I reject you. You bitterness, I reject you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You pain of the past, I reject you. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Command it out. Command it out. Command that pain. Command it out. Command it out. Command it out. Where it is holding your heart, deep in your heart, deep in your heart. Command it out. Command it out. Command it out. Command it out. Reject it. Reject it. Reject that pain. Reject that bitterness. Reject it.
Reject it. Say, I reject you. I reject you. You bitterness, I reject you. You are not my portion. I reject you. You are not part of me. I reject you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your disappointment, I reject you. I reject you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, your disappointment, I deny you. I deny you. I deny you. I deny you. You tears of the past, you tears of bitterness, I deny you. I deny you. I deny you. I deny you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let my family go. Let my children go. Let my daughters go. Let my sons go. In the name of Jesus. Let my family go. In the name of Jesus. You bitterness causing pressure. You bitterness causing arthritis. You bitterness causing diabetes. I reject you. I reject you. I command you. Come out. I command you out of my life, out of my heart, out of me, out of my life, out of my children, out of my daughter, out of my son. In the name of Jesus, come out, come out, come out, come out, come out. Lose your grip, lose your grip, you bitterness, lose your grip, lose your grip, lose your grip, lose your grip, lose your foundation, lose your grip. In the name of Jesus, in the name of Jesus, depart, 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 depart from my heart. I command you to depart, to depart, to depart, to depart, to depart.
In Jesus' name. Sema, e Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
achilia moyo wangu uwe huru.
release my heart to be free.
Moyo wangu uwe huru.
My heart to be free.
Kwa maana imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
For it is written, those who have a clean heart, for they will see the Lord.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
For they will see the Lord.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, stretch forth your hand.
Nyosha mikono yako. I speak freedom in the name of Jesus Christ.
Pokea uhuru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes. Unajua kwa nini nilikuwa nasema open your mouth and breathe?
I say, open your heart and breathe.
Kwamba hata kama hujui kuomba, nilikuwa nakwambia fungua tu moyo wako, piga kelele, cry out.
Even if you don't know how to pray, just open your heart and make noise.
Cry out ni therapy ya moyo.
Crying out is a therapy of the heart.
Amen. Jifunze kupata muda wako wa faragha.
Learn how to get a secret time, because we men of God go to the mountain.
Ndio maana sisi watumishi muda mwingine tunaenda milimani. Mlimani kule hatuwezi tu kuomba tu, tunaomba peke yetu. No.
We cannot go there and pray alone.
Kuna wakati usiku, kwa sababu ni mlima hakuna watu, unaamua tu kupiga kelele, yani unalia kwa sauti.
Sometimes it's a mountain without people. You decide to make noise and pray, come back to laugh.
Amen. Jifunze kupata muda wa mahali pa kupumulia.
Learn to get time to breathe.
Sasa kwa wewe ukija kanisani, usijizuie, usijibinye.
For you to come to church, do not hold yourself.
Ukisikia kuomba, toa, yani fungua kinywa chako.
If you feel like praying, take it out. Open your mouth.
Yesu! Hiyo unapona, unapona.
You get healed. You receive healing.
Nataka nikwambie unapona bila kujua.
You receive healing.
Amen. Machozi ni tiba.
Tears is a medicine.
Kutoa sauti nje hivi, kutoa nje, ha, ni tiba.
Once you give out your voice, is medicine.
Ha, ni tiba. Natamka uhuru kwenye moyo wako.
I declare freedom to your heart.
Chochote kilichokuweka kwenye kifungo, natamka uhuru kwa jina la Yesu.
Anything that I put you in bondage, I declare freedom in the name of Jesus.
I speak freedom.
Uhuru.
Amen.
Freedom.
Uhuru.
Amen.
Kila hatia iliyokushikilia,
Everything that is holding you,
kila arrest umewekwa chini ya ulinzi na mtu, moyo ameushikilia, ameuweka chini ya ulinzi.
every type of arrest that is put your heart into captivity, I declare freedom in the name
Natamka uwe huru kwa jina la Yesu.
Amen.
of Jesus.
Natamka uwe huru kwa jina la Yesu.
Freedom in the name of Jesus.
Amen.
Breathe out. Natamka uwe huru kwa jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Amen.
Natamka uwe huru kwa jina la Yesu.
Let be free in the name of Jesus.